Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
The greatest threat to our planet is the belief that someone else will save it. Haya ni maneno ya Robert Swan. Ujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Stars on Campus, karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho kinakutanisha wewe na vijana au watu mbalimbali wenye mchango chanya kwako na kwa jamii zao. Siku ya leo niko na mpambanaji mwingine, utapata kumfahamu hapo baadaye, lakini langu jina ni Shadonei Jublat. Lakini kabla ya mazungumzo haya, nikukumbushe mtazamaji, unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Weka comment yako pale ili tuweze kufahamu ni nini umejifunza kupitia kipindi chetu cha Stars and Campus. Mtazamaji, siku ya leo na niko na kijana mpambanaji ambaye ni mbunifu na pia ana mambo mengi ya kukufunza wewe siku ya leo. Niko na Edgar Edmund. Edgar, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji anayo furaha kukuona hata kabla ya mimi kusema.
Ni mimi pia.
Karibu sana. Ninayo furaha sana kuwa na wewe siku ya leo na kwanza nikupe hongera kwa mambo unayofanya na nikiamini kwamba katika umri ulionao umeweza kubadilisha maisha ya watu wengi na watu wamejifunza kutoka kwako. Lakini sio mwingi wa maneno, nikupe nafasi ya kumwambia mtazamaji wewe ni nani, unafanya kitu gani?
Kwa majina naitwa Edgar Edmund na ni mwanafunzi na pia mwanzilishi wa kiwanda cha urejeleshaji plastiki. Kwa hiyo tunatumia taka za plastiki kutengeneza vifaa vya ujenzi kama matofali na pia mbao za ujenzi.
Okay. That is simply kuhusu wewe. Umesema kuhusu Greenventure, kampuni au kiwanda unachokimiliki, ni kinafanya nini hasa?
Tunachofanya ni kuchukua takataka ambazo zinapatikana kwenye mazingira. Kwa hiyo tuna wakusanyaji wa takataka na pia huwa tunachukua taka za plastiki kutoka kwenye makampuni, kisha tunachakata zile taka na mwishowe kutengeneza vifaa vya ujenzi ambavyo vinatumika kwenye ujenzi wa nyumba na pia kwenye kutengeneza furniture mbalimbali.
Okay, na wewe ni mwanafunzi pia, sio?
Ndio.
Yeah, uko level gani ya masomo?
Ndo naelekea chuo kikuu, natarajia kuanza mwezi wa 8, kwa hiyo bado niko kwenye transition between high school na university.
Okay. Kwa masomo gani hasa?
Nasoma masomo ya mazingira na pia international business.
Turudi kwenye kampuni ya Greenventure, ulianzisha lini?
Kampuni ya Greenventure kwanza nilipata wazo lake mwaka 2015 na hii baada ya kuona jinsi mvua ilisababisha madhara mengi Dar es Salaam. Zaidi ya nyumba 700 ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa kiwango cha chini zilisombwa na maji na nyumba nyingi zilikuwa ni nyumba za udongo. Na kwa wakati huo pia kulikuwa kuna plastiki nyingi ambazo zinaelea kwenye maji. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nikiweza kutumia hizi plastiki kujenga vifaa vya ujenzi naweza kusaidia watu ambao wanapatwa na matatizo kama haya. Na wakati huo pia nikiangalia Tanzania inatengeneza plastiki zaidi ya tani 350,000 kwa mwaka, na ni chini ya 5% ya zile plastiki huwa zinatumika tena. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 95 zinaishia baharini na sehemu zingine. Kwa hiyo mwaka 2015 ndio nilipata hili wazo na nikaanza kulifanyia kazi.
Na mwaka 2015 ulipata wazo kabisa specifically kwa kuanzisha kiwanda kile na kuanza kufanya kazi, ilikuwa mwaka gani?
So kuanzia mwishoni mwa 2015 niliweza kutengeneza prototype ya kwanza, ila wakati nilipoweza kusajili kampuni ilikuwa ni mwaka 2018.
Na labda kwa kawaida mpaka mtu kuanzisha kiwanda lazima ana mtaji anaoanzisha nao. How was it for you?
Cha kwanza nilichofanya nilitengeneza prototype ambayo ilikuwa ilinigharimu kama shilingi 40,000, ila baada ya hapo sasa, baada ya watu kuona kwamba hii bidhaa naitengeneza ni kitu ambacho kinaweza kutumika na watu wengi, nilipata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya ubunifu ambayo kuna ilifanyika Afrika Kusini na Sweden, na nilifanikiwa kushinda kwenye mashindano yote hayo, na ile fedha niliyoshinda ndo niliweza kuitumia kama capital ya kuanzisha sasa kiwanda kikubwa.
Okay, na labda nikurudishe nyuma kidogo, prototype ni nini?
Prototype ni mfano mdogo wa kitu kikubwa ambacho unataka kukitengeneza. Kwa hiyo badala ya kuingia gharama kufanya kitu kikubwa ambacho kinaweza kisifanye kazi, unaweza kutengeneza mfano mdogo ambao utakuonyesha ni jinsi gani unachotaka kufanya kitaweza kufanyika katika stage kubwa zaidi.
Okay. Na sasa kwako ilikuwa mfano wa kitu gani?
Mimi nilichofanya nilitengeneza mashine ndogo ya kuyeyushia plastiki. Kwa hiyo nani at that time nilikuwa natumia gesi, mkaa, yani different types of nani za heating. Ila sasa nilikuwa najua hii ikifanya kazi nikija kuhamia kwenye heater za umeme kwenye mashine kubwa itafanya kazi hivi hivi.
Kwa hiyo kwa sasa umeshahamia katika mashine kubwa, sio?
Ndio.
Na mashine zilizoko hapo tofauti na ile prototype uliyotengeneza mwanzo ni za ubunifu wako.
Ndio, kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba nili design mchoro wa mashine kubwa nilikuwa nahitaji, ila kwa ajili ya gharama za kutengeneza mashine mpya kilichobidi ni kwamba ibidi tutume michoro yetu na ikachukuliwa mashine ambazo zilikuwa Uingereza zilikuwa zinafanya kazi ya kutengeneza hizi pipe za maji. Tukafanya kuchukua zile mashine na kuziboresha, kuzimodify ili ziweze kufanya kazi ambazo tunataka.
Basi unataka kufahamu kidogo kwa nini hukuamua kufanya swala lingine tofauti na hii scenario ya Dar es Salaam na nini? Kwa nini hukuweza kufanya kitu kingine tofauti na kuingia katika swala la mazingira?
Yeah, kwa sababu nakumbuka kabla ya mwaka 2015, katika miaka yangu yote nilipokuwa shule nakumbuka yani nyakati mbalimbali ambapo mwalimu akiwa anauliza labda darasa zima kwamba kila mtu aseme nini anataka kuwa. Kabla ya 2015 mimi sikuwa na kitu specific ambacho actually nilikuwa nasema kwamba hii ndio profession naitaka. Yani nilikuwa nasoma ila nilikuwa bado nimeacha ile nafasi ya uwazi wa kuingia kwenye sekta tofauti. Kwa hiyo nilikuwa sina mawazo kwamba labda nitakuwa dokta, sijui rubani au mwalimu au nini. Hilo ni swali ambalo nilikuwa bado sijalijibu. Kwa hiyo naweza kusema kabla ya hapo ilikuwa ni vigumu mimi kuingia sehemu zingine kwa sababu bado nilikuwa nasubiria ule wakati ambao nitaona tatizo na kutatua hilo tatizo ndo taaluma yangu itaanzia hapo.
Kwa hiyo tatizo la mazingira likakuibua katika swala hili.
Yeah, ndio.
Hongera sana. Ni kwa watu wengi, wanafunzi wengi tumekuwa namna hiyo kwamba tunasoma lakini bado hatujajua nini tunataka kufanya specifically. Natambua kwa kuwa na kiwanda hicho umeweza kuajiri watu mbalimbali na hasa vijana, na pia kwa sababu wewe ni mwanafunzi, vipi kuhusu management ya kiwanda hicho pale ambapo unakuwa haupo?
Ndio. Ndio. Cha kwanza nilichojaribu kufanya ni kuwa na timu ambao ni watu ambao wanapenda kitu tunachokifanya. Kwa hiyo kuanzia wanayotengeneza nani products zenyewe, wanayofacilitate kwamba materials zifike na product itoke, yani chain nzima ni watu ambao wanapenda kitu tunachokifanya. Kwa hiyo muda mwingi hata kama sipo, wale watu hawawezi kuacha kampuni ife kwa sababu wanajua na wao ni kwamba watakosa ajira na pia hawataweza kufanya kitu ambacho wanakipenda na wao pia. Kwa hiyo nilichojaribu kufanya ni kuwaonyesha vision ya kampuni inapotakiwa kufika na jinsi gani wanaweza wakawa mchango wa sisi kufika tunapoenda.
Thank you. Na pia kwa sasa kumekuwa na viwanda kama hivyo sio vichache nchini. Je, kwa namna gani mnafanya kuchakata hivyo vitu katika kiwanda chenu?
Kwanza tulichojaribu kufanya ni kufanya kitu ambacho watu wengi hawakifanyi, kwamba tumejaribu kuleta bunifu mbalimbali kwenye process yetu ya kutengeneza, kwa maana watu wengi huwa wanachakata plastiki na mwisho zinaishia kusafirishwa kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya processing. Na sisi tulichoamua kufanya ni kuweza kufanya process nzima ndani ya kiwanda chetu. Kwa hiyo tunakuwa na control kuanzia plastiki inavyotoka tuseme dampo mpaka inapoenda kuwekwa sitting room kwa mtu. Kwa hiyo tulichojaribu kufanya ni kuchukua hatua ya kuwa involved kwenye process nzima instead ya kufanya nani kwa vipisi. Kwa hiyo naona hiyo pia ni kitu ambacho kimetufanya tuwe tofauti na watu wengine.
Hongereni sana. Mtazamaji, tunaenda kwa break fupi, tukirejea tu tunasalia na Edgar Edmund ambaye ni mbunifu na anamiliki kiwanda cha Greenventure Tanzania kinachoshughulika na masuala ya kuchakata plastiki na vitu vingine katika kutengeneza vitu vya kibunifu kabisa. Endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Na mtazamaji, tumerejea tena, karibu tena katika kipindi hiki cha Stars on Campus. Siku ya leo tuko na Edgar Edmund. Edgar, you told us kidogo about mashindano ambayo ulishiriki na ya kusaidia kuendeleza kiwanda ambayo ilikuwa idea mwanzoni. I want to get the experience ya yale mashindano.
Cha kwanza Shindano la kwanza nilioshiriki ambayo lilifanyika Afrika Kusini, wakati ule nilikuwa sina uzoefu kwenye presentations, kwenye kuandaa mpango wa biashara, na kwa sababu ukiangalia kwenye haya mashindano nadhani mimi ndo nilikuwa na miaka 17, kwa hiyo nilikuwa ndo young kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanashiriki walikuwa ni wazoefu na wameshapitia mafunzo hayo. Kwa hiyo kile kitu kilifanya kwanza nikose confidence mwanzoni, ukiangalia nature ya watu nilikuwa nashindana nao, ila mwisho wa siku nilichokuja kugundua ni kwamba kitu ambacho kinaangaliwa the most ni idea unayofanya na impact unayotengeneza. Na ni pia nilijua umuhimu wa jinsi wa kuweza kupresent kitu chako vizuri, kwa sababu kumbuka tulivyofanya rehearsal ya kwanza nilikuwa sina mpangilio kwenye presentation yangu nilikuwa naifanya, na baada ya hapo nilipata msaada wa jinsi ya kuiboresha, na tulivyofika finali nikaweza kushinda. Kwa hiyo kitu nilichojifunza pale ni kwamba hata ukiwa na wazo zuri kiasi gani, ukishindwa kuli present jinsi watu wakaelewa na wakaona kitu kwa macho wewe unavyoona, hapo ndo unapoweza kufanikiwa. Kwa hiyo presentation ni kitu muhimu sana. Idea inaweza ikawa nzuri, ila kama presentation is poor, inakuwa ime destroy kila kitu.
Okay, so that was the experience exact kwa mashindano ya kwanza.
Yeah. Yeah.
How uliwezaje kuingia katika yale mashindano na kwamba umetueleza kwamba at first ukuwa na namna ya kupresent you were a bit chini tofauti na walioshiriki uliowakuta. How was it simple kuingia kwenye mashindano yale?
I think kwanza kitu kilichonisaidia ni kwamba nilikuwa more open kuongea na watu. Kwa hiyo hata kabla ya zile final presentation nilikuwa nakutana na wanafunzi, watu mbalimbali, nawaelezea kitu ninachokifanya, na kwenye ile conversation mnapokuwa nayo mtu anaweza akakwambia labda ongeza hiki, ondoa hiki. Kwa hiyo mainly ni kuomba advice kutoka kwa watu na pia kufanya practice mara nyingi, kwa sababu nakumbuka nilikuwa naweza tu nikakutana na mtu ambao hatujazoeana sana, ila labda nikamuomba ni pitch alafu anipe feedback. Kwa hiyo zile moments I think ndo zilikuwa ni very important.
Okay. Na vipi kuhusu mashindano ya pili?
I think kwanza nilipofika kwenye mashindano ya pili nilikuwa nimepata uzoefu zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nikiulizwa maswali pia nilikuwa ni rahisi kujibu, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa nimeshavipitia. Kwa hiyo baada ya muda mambo yakawa yanaendelea kuwa marahisi jinsi unavyokwenda mbele.
Na maybe labda katika yale mashindano, kwa sababu kuna watu wengine, hakukuwa na idea ambayo ilikuvutia kutoka kwa mtu mwingine tofauti na ya kwako?
Yeah, kuna idea ambayo nilikuwa nimevutiwa nayo ambayo nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa ametoka Marekani nadhani, tulikuwa kwenye mashindano Sweden. Yeye ni mwanamuziki. Sasa alivyokuwa tumeingia kwenye final, sasa yeye akawa anaelezea ni jinsi gani anatumia muziki kufanya kampeni za mazingira, kwa sababu vijana wengi yani mada za mazingira huwa hawapendi kuwa involved. Kwa hiyo anachofanya, kwa sababu ana fan base kubwa na kuna wanamuziki wengi ambao ni mastaa ambao wanafanya nao kazi, huwa anaandaa matamasha ya muziki, alafu akija anaimba nyimbo zake, zikiisha mwishoni wanafanya environmental activism. Kwa hiyo inakuwa hata watu ambao walikuwa hawako interested na mazingira wamekuja kwenye show na wataishia kupata moja au mbili kuhusu mazingira. Kwa hiyo hiyo niliona ni njia nzuri pia ambayo ukiangalia kama huku hivi sidhani kama kuna wasanii wengi wanafanya hivyo, naye ni kitu ambacho kilini inspire.
Good. Sasa na umeongelea hata uliyemtolea mfano bado ni kwenye mazingira. Ni kwamba mashindano haya yalikuwa based on mazingira au ni nini?
Mashindano yalikuwa Afrika Kusini yalikuwa ni ya ujasiriamali kwa ujumla, ila mashindano yaliyofanyika Sweden yalikuwa yanaitwa Children Climate Prize. Kwa hiyo ilikuwa ni mainly lazima unachokifanya kiwe kinahusiana na mazingira.
Na je, vipi vilikuwa vigezo vya kushiriki mashindano haya?
So mashindano yaliyofanyika Afrika Kusini, kigezo cha kwanza ilikuwa lazima uwe chini ya miaka 22. Kwa hiyo watu wote walikuwa chini ya miaka 22. Alafu cha pili, biashara yako lazima iwe ina operate ndani ya bara la Afrika. Alafu kitu kingine pia kulikuwa inaenda kwa tuseme kwa mchujo. Kwa hiyo wali apply karibia watu 900 around Africa, then wakachagua watu 50 from different countries, alafu wakaja wakachagua watu 20 wa kwenda ambao ndo tulikuwa invited kwenye final South Africa, alafu mwishoni ndo wakaja wakachagua washindi watatu. Kwa hiyo ni process ambayo ilichukua zaidi ya miezi 3. Yeah.
Na bado ukapasi in those. Hongera sana.
Yeah.
Na vipi kuhusu namna unavyonufaika na ubunifu wako hadi sasa?
Naweza kusema kwanza ni kwa kupitia ubunifu umenisaidia kwenye maisha yangu personal kwa njia nyingi. Ukiangalia cha kwanza, kuanzia nimeanza high school, yani scholarship nyingi ambazo nilikuwa nikipata ni zinakuwa in related na kazi ninayofanya, kwamba ni moja wapo ya njia ya kufanya niongeze ujuzi kwenye kitu ninachokifanya. Kwa hiyo ningekuta sijaanzisha hii biashara, probably trajectory yangu ingekuwa imeenda njia nyingine. Na pia chance ya kukutana na watu sehemu mbalimbali, exposure, yeah, pia imenisaidia kuweza kuwa na, naweza kusema, mtazamo mwingine na fikra ambazo nilikuwa labda mwanzoni sina.
Okay, sana. Na je, mpaka sasa na katika kiwanda na bidhaa mnazotengeneza, how do you do the pricing? Like, kwa sababu kwa sasa hivi watu kuona kwamba bwana, hii ilikuwa plastic imetengeneza tofali, anaona kwamba the process was very short, why not giving it a small price? Mnafanyaje sasa?
So cha kwanza, kwa sababu wateja wengi tunadeal nao sasa hivi ni makampuni ya ujenzi na individuals, tunachofanyaga cha kwanza ni kumuelimisha mteja kabla hujamuuzia kitu unachomuuzia, kwamba leo umenunua hii mbao ni ya plastic, kwamba hautahitaji kuipaka rangi kwa sababu ina rangi yake, haihitaji finishing, haihitaji regular maintenance, ina strength mara 5 zaidi ya mbao ya kawaida. Kwa hiyo ukimpa mtu zile qualities, yeye hatojali process ambayo mmepitia, ataona kwamba kweli nikinunua hiki kitu ni bora kuliko mbao. Kwa hiyo hata ukiwa unampa pricing, sasa unaweza kujustify kwamba nimetoza shilingi fulani kwa ajili kuna value ambayo imeongezwa kwenye hii product. Na wateja wengine ni ambao ni tunaweza kusema ni mabalozi wa mazingira, huwa wananunua product kutokana na faida ambayo product inaleta kwenye mazingira, kwamba mtu akitoka na takataka zake nyumbani akazileta pale akatengenezewa meza, anakuwa more willing to pay than mtu ambaye ameenda kununua meza ya mbao dukani. Kwa hiyo hivyo vitu ndio tunafanya wateja wetu waelewe bei tunazowauzia na kwa nini tunauzia hizo bei.
Hongereni sana. Na turudi kwenye manufaa, na naamini kwamba umeweza kutengeneza fursa kwa vijana wengi tofauti na ajira. Vijana wananufaikaje na kiwanda hicho?
Cha kwanza huwa tuna trainings ambazo tunazifanya nyingi, huwa sisi tuna facilitate ila sio sisi tuna organize. Tuseme kama shule wana program ya mazingira, huwa wanaleta wanafunzi wao pale, tunaelezea jinsi ya process yetu tunavyofanya na kwa jinsi gani wao wanaweza kuwa part ya kile kitu, labda ni kwa jinsi gani kijana anaweza kuanzisha biashara yake ya mazingira kwa labda mtaji mdogo. Kwa hiyo kwa kupitia yale mafundisho na experience yangu ambayo nawaambia, huwa inawasaidia na wao pia kuwa motivated na kuanzisha vitu vyao.
Okay. Kama nilivyosema hapo awali, viwanda vya kama unavyofanya wewe vimekuwa sio vichache, ni vingi kwa kiasi fulani. Je, kuna lazima labda kuna changamoto ya ushindani, hivyo mnakabilianaje nayo?
Cha kwanza nani modo, jinsi tunavyofanya operation zetu inatusaidia kwanza ku eliminate nani competition, kwa sababu kwanza tunachojaribu ni ukija kwenye raw materials, kwa sababu raw materials uhitaji wake ni mkubwa, kwamba kuna kampuni zinahitaji raw material ambazo tunatumia zipo China, wana mawakala wao huku, kwa hiyo unakuta kuna competition ya raw material. Sasa sisi tunachofanya ni tunasubiria, tunachukua ile material kabla haijafikia watu wa katikati ambao wanaziuza. Kwa hiyo labda tuna contract na makampuni kama Zoological Frankfurt Society ambayo iko Serengeti, wale wanakusanya plastiki Serengeti directly wanatuletea. Kuna ma supermarkets, kuna shule, kuna taasisi mbalimbali na watu binafsi pia ambao wanatuletea plastiki. Kwa kupitia system kama hiyo tunakuwa sasa hatui kwenye interaction na wale competitors, tunafuata material directly kutoka kwenye source.
Okay. Na vizipi changamoto nyingine tofauti na hiyo?
Changamoto nyingine ni kama uelewa wa watu kuhusu nani kutenganisha taka. Kwa hiyo unakuta labda mtu nyumbani kwake taka za plastiki anaweka kwenye dustbin hiyo hiyo, taka za chakula, Chuma, kila kitu. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ukichukua zile taka inakuwa tena ni gharama kwenda kufanya ile separation. Yeah, kwa hiyo ukilinganisha na sehemu zingine kama nchi nyingi za Europe huwa wanazo system za sorting ambazo zinafanywa na serikali. Kwa hiyo kule recycling unakuta ni rahisi, ila huku hivi unakuta kazi yote hiyo ameachiwa mwenye kampuni kufanya, kwa hiyo cost pia zinaongezeka.
Turudi kwenye upande wa masomo. Umeweza kusoma South Africa na pia unategemea kwenda Marekani kimasomo. Kipi experience yako na utofauti wa elimu ya kule na huku, na labda ushauri wako kwetu katika upande wa elimu?
Utofauti wa elimu niliona naona ni mkubwa kwa sababu nimesoma zaidi ya miaka 8 ambayo nilikuwa nasoma NECTA nani hapa Tanzania. Sasa naona vitu vingi vilivyokuwa tunafundishwa kwanza ni vitu ambavyo vipo kama stagnant, yani vitu ambavyo havibadiliki, kwamba kitabu ambacho mimi nimetumia na miaka 7 baadaye kuna mtu atatumia kitabu kile kile, wakati dunia inabadilika, syllabus haibadiliki. Kwa hiyo unakuta labda na matatizo pia yanabadilika. Kwa hiyo unakuta tunachofundishwa sometimes sio relevant na matatizo ambayo tunatakiwa kuyasolve. Kwa hiyo unakuta tunafikiria nani, tunashindwa ku catch up na dunia inavyokwenda. Tofauti na kama nani Afrika Kusini tulikuwa tunatumia mtaala wa Cambridge, unakuta hata maswali kwenye mtihani yako flexible. Tuseme labda unaulizwa ni jinsi gani corona labda imeaffect nani sekta ya afya. Kwa hiyo unakuta hivyo ni vitu ambavyo viko more up to date. Ndio naona labda huku tungekuwa na hiyo flexibility pia ingesaidia kuliko kuwa na curriculum hiyo hiyo miaka zaidi ya 20.
Okay, na je, experience ya kule in social life tofauti na ile?
Yeah, social life naweza kusema cha kwanza nilipata nani culture shock kwa sababu tuseme nimeenda kwenye shule ambayo ina wanafunzi tuseme zaidi ya nchi 30. Alafu ni shule ambayo ina wanafunzi 200. Kwa hiyo karibia kila baada ya dakika 5 unakutana na mtu ambaye ni wa nchi nyingine. Sasa jinsi labda wanavokula, wanavovaa, wanavoongea, yani traditions ni tofauti kabisa. Kwa hiyo unajikuta sasa unahitaji kuadapt, ila pia ni changamoto kwa sababu unajua kwamba nyumbani vitu vilikuwa havifanyiki hivi, vinafanyika hivi. Ila na huyu atakwambia kwetu vinafanyika hivi, huyu atakwambia kwetu vinafanyika hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tu ni kuzoesha akili yako kuwa na liberal mindset kwamba unaweza kumaccept mtu jinsi alivyo, sio kwa vitu anavyovifanya.
Na tukisalia kwenye elimu, natambua kwamba wazo la Greenventure lilianzia ukiwa bado Tanzania, katika elimu ya Tanzania. Na sasa je, elimu ambayo umeweza kuipata katika hizo nchi nyingine imekuzaje ili wazo?
Yeah, naweza kusema kama nilivyokuwa Afrika Kusini kuna somo nilikuwa nafundishwa lilikuwa linaitwa Entrepreneurial Leadership, ambayo ni hiyo somo 90% ya hiyo somo ni kuhusu kuanzisha biashara, kuikuza, jinsi ya kumanage biashara. Kwa hiyo naona hiyo ni knowledge ambayo nilikuwa sina nilivyokuwa huko, kwamba nimetengeneza prototype yangu, sawa, imeweza kufanya kazi, lakini je, unawezaje kubadilisha ile project kuwa a full time running business ambayo ni sustainable, kwamba ikifika muda kwamba haupati funds anymore, unawezaje kukuza biashara yako kwa kupitia sales, jinsi gani unaweza kuwin customers. Alafu naona hiyo pia ilikuwa ni kati ya sehemu muhimu sana.
Okay. Na sasa kwa umri huo mdogo ambapo umeanza, najua unakuwa, ile ilikuwa kulikuwa miaka 17 na unazidi kukua, lakini kwa umri mdogo umeweza kuwa na mafanikio makubwa kama hayo. Yapi malengo yako sasa?
Lengo la kwanza naona ni ku expand biashara tunaifanya kwa sababu tumepata request kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali, pia watu wanahitaji product. Sasa lengo la kwanza ni kuweza kuexpand, labda kuwa na branches kwenye mikoa mbalimbali Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Naona nikifika hiyo stage naweza nikaona baada ya miaka 5 mpaka 10 Greenventure itakuwa imefanikiwa.
Basi Mungu abariki lengo hilo.
Asante.
Lakini karibu. Lakini kuhusu ajira, sawa, tumesema umeweza kuwapa vijana ajira. Upi ushauri wako kwa kijana ambaye anasubiria hiyo ajira lakini ameshindwa kufikiria kuhusu kutengeneza fursa kwa watu wengine kama ilivyokuwa kwako?
Nadhani pia kuna Kuna changamoto nyingi kwenye like soko la ajira kwamba kuna qualifications in terms ya kimasomo, kuna qualification kutokana na experience. Sasa watu wanapokuwa wanakosea ni kwamba ukiwa unasubiria kuajiriwa, ule wakati unasubiria ni muhimu kuanzisha kitu chako mwenyewe, ili hata kama kisipofanya kazi, mtu anayekuajiri huwa anakuwa na confidence zaidi kuona kwamba huyu mtu alijaribu. Tuseme mimi nikikutana na mtu ambao alijaribu kufanya kitu cha mazingira, hata kama akikufanya kazi, ni rahisi mimi kufanya naye kazi kwa sababu najua huyu mtu alishaweka nia ya kufanya hiki kitu. Ila sasa kutokana na system ilivyoko sasa hivi, mtu tu atasema kwamba sawa na degree ya kitu fulani, ila sasa sawa, ile degree kila mtu anaweza kusoma na kuipata, ila ni nini umejaribu kufanya? Hiyo ndio ina set difference kwenye soko la ajira nadhani.
Kwa ushauri kuu ni kwamba wafikirie kutengeneza fursa kabla ya kusubiria ajira.
Yeah.
Na je, kiwanda chako kinapatikana maeneo gani?
Kiwanda changu kinapatikana maeneo ya Nane Nane kwenye viwanja vya Taso, karibu na benki ya CRDB.
Okay. Na kabla basi hatujaenda kwa break, tumegee siri kidogo ya mafanikio yako.
Naweza kusema siri ya mafanikio ya kwanza ni kutokata tamaa na kwenye kuamini kitu unachokifanya kabla hujamwaminisha mtu mwingine, kwa sababu kuna wakati unakuta mfanyabiashara anafanya biashara ambayo yeye peke yake haiamini. Yaani kwamba wewe unatafuta investment ya milioni 10, lakini unakuta benki unayo labda milioni 15, ila huwezi kutoa ile milioni 10 yako ka invest kwenye biashara yako, unategemea mtu mwingine invest. Kwa hiyo unakuta kama wewe huna imani na unachokifanya mwenyewe, sio vizuri hata kumshauri mtu mwingine awe na imani na kile kitu. Kwa hiyo kama it can't convince you, then it's not worth it.
Thank you very much.
Yeah.
Mtazamaji, Edgar Edmund anakuambia uamini katika unachokifanya kwanza kabla ya kumwaminisha mtu mwingine. Itakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru kwa kuendelea kubaki nasi katika kipindi cha Stars on Campus na kukushauri uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Tunaenda break fupi, tukirejea tutakuwa katika Hot 3 session pamoja na Edgar Edmund. Tumerejea tena na moja kwa moja twende tukatazame namba tatu za bahati kutoka kwa Edgar Edmund. Edgar, you ready?
I'm ready.
Let's see how lucky you are.
Na namba 4.
Namba 4. Lucky. Kama ungekuwa jiji, ni jiji gani ungechagua na kukua na kwa nini? Like city.
La jiji ya Tanzania.
Anyway.
Nadhani ingekuwa Kigali.
Kigali. Why Kigali?
Sababu Kigali naona ni kati ya miji ambayo imejitahidi zaidi like kwenye mazingira Afrika, na wameanzisha mipango ambayo wameweza kuifanya kwa miaka mingi na kuiendelea, kama ratiba yao ya kufanya usafi kama nchi. Ni kitu ambacho wamekifanya kimekuwa kama tamaduni, sio kusema kwamba tunafanya usafi Jumamosi alafu baada ya miezi kadhaa mnaacha. Kigali wamefanya zaidi, sasa hivi zaidi ya miaka 3 na program ya usafi imezingatiwa all throughout.
So probably ungekuwa Kigali ungecooperate na wananchi.
Yeah.
Okay, let's go with another question.
Namba 2.
Namba 2. Kama ungepaswa kuwa katika filamu uipendayo, ni filamu gani ungechagua na kwa nafasi gani ungecheza?
Filamu ambayo ningechagua, kuna filamu inaitwa ni comedy series inaitwa Silicon Valley, na inaonyesha jinsi kijana ambaye alianzisha biashara akiwa Silicon Valley, na knowledge aliyokuwa nayo ni knowledge, alikuwa na knowledge ya programming peke yake. Sasa jinsi ambao ametafuta wenzake na jinsi alivyo create team mpaka na jinsi alivyopitia zile ups and down mpaka akafanikiwa, ni filamu ambayo mimi nilikuwa interested sana, na nadhani ningecheza part ya Richard Hendrickson ambao ndo alikuwa ndo innovator.
Okay, nice. The last one.
6.
Namba 6. Kama ungepewa nafasi ya kutengeneza kauli mbiu, a slogan, katika maisha yako, je, kauli mbiu hiyo ingekuwaje?
Kauli mbiu hiyo ingekuwa ni kwamba nani, start small grow big.
Start small, grow big.
Yeah, kwamba vijana wengi huwa wanafikiria, kama mtu akifikiria labda kuanzisha kampuni, anafikiria kuanzisha labda kampuni ya labda ya kutengeneza robot ambao watafanya kitu fulani, ila wanashindwa kujua kwamba kabla yule robot haijatengenezwa kuna zile microchips za kutengeneza, yani kuna vitu vidogo ambao huwa ndo lazima viwekwe kwa pamoja kupata kitu kikubwa.
Nice.
Kwa hiyo kila kitu huwa kinaanza kidogo. Kwa hiyo ningesema start small grow big.
Thank you very much. Tukimalizia, unajiona wapi miaka 5 ijayo, your personal life na kwenye biashara na vitu kama hivyo?
Kwenye biashara baada ya miaka 5 nachoona ni kwamba ni kwanza kuongeza impact ambayo tunayo. Na nategemea tukiweza ku recycle at least tani 50 za plastiki kwa siku, naona hiyo itakuwa ni achievement kubwa sana kwetu baada ya miaka 5. Na kwenye my personal life, natumai baada ya miaka 5 nitakuwa nimemaliza kusoma ya, na pia nitakuwa sasa nimeanza maisha tofauti na mwanafunzi.
Nice. Na nini ushauri wako kwa serikali na kijana anayekutazama sasa?
Ushauri wangu wa serikali na vijana wananitazama sasa ni kwanza ni kuwa na imani na wajasiriamali wadogo, kwa sababu ukiangalia ukianza biashara ukiwa mdogo, cha kwanza ni ngumu kupata trust kutoka kwenye mabenki ili wakupe mkopo kuimplement idea unayofanya, na pia watu wengi na pia serikali huwa hainvest sana kwenye ubunifu wa vijana. Kwa hiyo naomba ushauri wangu ungekuwa kwamba wabadilishe mindset na amini vijana kwamba wanaweza kufanya vitu na vikafanikiwa na kutoa support pia.
Na kwa kijana anayekutazama?
Kijana ananitazama na ushauri wangu ni kwamba waweze kuangalia changamoto nyingi kama opportunity za kusucceed, kwa sababu pale sehemu yoyote ambapo unaweza kutatua tatizo la mtu, huyo mtu atakuwa willing kukulipa. Alafu hivyo ndo jinsi biashara inavyoanza. Kwa hiyo kama ukiangalia, yani hata ukafanya exercise ya kuuliza tu watu 10 kwamba leo kuanzia asubuhi mpaka jioni ni matatizo gani umeyapitia, na ukaangalia ni jinsi gani unaweza kuyasolve, then definitely you get a business to start.
Thank you very much. Lastly, kwa sababu unafanya kitu kikubwa especially katika kusaidia mazingira, na kama ulivyotueleza hapo awali kwamba tuna hatari ya kupoteza ule uhalisi wa mazingira kama tusipoendelea kuweka jitihada. Watu wanaweza kukupataje wewe na kushiriki katika nani hiyo?
Watu wanaweza kunipata kwanza kupitia social networks kama Instagram. Instagram ya Greenventure ni Greenventure Tanzania na Instagram yangu ni Edgar_Edmund. Pia tuko Facebook kwa details hizo hizo, na pia website yetu ambayo ni www.greenventuretanzania.com.
Basi shukran sana, asante sana kwa kuwa hapa siku ya leo.
Asante.
Karibu tena na tena.
Asante.
Nashukuru kwa sababu umetuacha na kauli mbiu ya Start Small Grow Big. Sasa tunaanza kidogo tuwe wakubwa mbeleni.
Ndio.
Thank you very much.
Mko. Asante.
Mtazamaji wa Stars on Campus, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na siku ya leo tulikuwa na Edgar Edmund ambaye ni mwanzilishi wa Greenventure Tanzania. Tumekuwa na mengi tulijifunza kutoka kwake, na ninakushukuru sana sana kwa kubaki nasi tangu mwanzo hadi tulipofika hapa. Nikusihi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook, pamoja na YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Mshirikishe na mwingine aweze kujifunza kupitia kipindi hiki cha Stars on Campus. Langu jina ni Shadow Jublat, kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki, shukran sana, kwa heri kwa sasa.
Uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.